Anachezesha mpira kama vile kuna shoga yake Austin nyuma na kuna mirungi. Lazima ataeleshe mpira kihalali, asionyeshe mpira kibiarusha, wote wametoa hela zao.
Watu mnataka mumkalie kooni Kayoko.
Yule sisi hatuseme lolote. Tunamstakia Mwenyezi Mungu, lakini siku yake itafika inshallah kwa kudra za Allah. Na tunamfanyia dua kila siku msikitini.
Kwa uwezo wa Allah. Mabaya.
Tunamwombea sana mabaya. Wa kwanza mimi la lazima niseme ukweli. Namwombea mabaya sana Ramadhani Kayoko. Wallahi wa billahi Mwenyezi Mungu ananisikia sasa hivi magharibi. Watu wanaswali magharibi. Namwombea mabaya kwa kitu anachokifanya. Haiwezekani mtu kwenye penalty box anapiga mkasi hamna kitu kama hiko. Kwa hiyo mimi binafsi si mzungumzie mwingine. Namwombea mabaya Kayoko na alimkuta atakayemkuta kwa kudra za Allah.
Kayoko Muislamu
Muislamu mwenzio.
Kaka yako Muislamu wenzio.
Muislamu lakini akiwa anafanya mambo mabaya kwa sheria zetu za dini, mwizi anakatwa mkono. Kayoko alichokifanya, kuna watu wamekufa watatu. Wamekufa watu watatu. Wamekufa watu watatu. Kwa hiyo kitendo alichokifanya Kayoko sio kitendo bora, anatukosea sana. Na niwaambie watu kwenye mpira wanatia hela, tunasikia watu wanatia mabilioni ya pesa. Leo anatokea mtu mmoja tukashakula mirungi yake na kwa hiyo tumwambia Kayoko, tunamwombea hata kama isiwe leo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatulipia dunia hii, atatujua kama tena.
Kayoko huyo.
Tunamwombea mabaya.
Shabani, wanasema hivyo wanufaika wa refa sio pinzani peke yake, nyinyi mmenufaika Dodoma Jiji, mmenufaika kule Azam na Zanzibar, wote mmenufaika.
Mechi ya Dodoma Jiji na Simba, beki kafuata mpira kaukosa mpira kamkatua Shabalala, ni penalty halali.
Mbona za nyuma muone kama mlimpo mmenufaika?
Za nyuma zipi? Nikumbushe wewe unaosema.
Na mbona Azam kule magoli offside Zanzibar.
Na Azam ipi? Offside ya Zanzibar iko wapi?
Watu
Hayo maneno yenu, nisikize kitu nikwambie mwandishi. Nyinyi tatizo waandishi mnakuwa mnabadilisha mambo. Sheria za mpira 17, offside iko wapi ya Zanzibar ilichezeshwa? Juzi tumeona dakika 5 washacheza faulu 3 za penalty zote. Ulaya kuna mechi nimeona penalty 4 refa akafunika zote. Kwa nini marefa wetu hawajifundishi? Watu wanatia hela kwenye mipira jamani. Watu wanatoa mamilioni ya hela, tumemsikia Ghalib GSM katoa hela. Tumemwona Mo anatoa hela, tumemwona Mzee Bakhresa anatoa hela. Watu sasa hivi viwanja vinazidi kuongezeka, vilabu vinatengeneza. JKT hivi tumeona JKT tumeona wametengeneza uwanja Azam. Leo tuko KMC kwa sababu mpira watu wanaupenda. Ifikie wakati marefa wetu lazima watambue michango ya wale watu ambao wanaotoa pesa, wasije kuturudisha nyuma tena. Kwa alichokifanya Kayoko, wallahi wa billahi Mwenyezi Mungu atamlani. Tena yule laanatullahi sehemu yote atakapotembea, Mwenyezi Mungu ampe gharika yoyote yule kiumbe.
Kama ya Kayoko.
Nazungumza kweli kwa sababu yule mtoto kaua watu wawili kwenye Simba. Sasa wao asife nani? Mimi nasema hivi, alichokifanya Mwenyezi Mungu amtie gharika yeye na familia yake.
Wewe Shabani wewe.
Nakwambia, yaani nazungumza ukweli, tumepoteza watu wetu wawili.
Mbali Shabani.
Kuna mzee wangu mmoja Yombo, kuna mtu mwingine kafia Mwanza. Wale wamekufa, Kayoko kafa.
Yupo hai.
Yuko simu kwake anasaga bomba. Sikiza nikwambie kitu.
Siku yake bado.
Kaua watu na sisi ndio tunamuombea. Mimi binafsi kila ninapoamka alfajiri namswalia swala ya kumwombea Mwenyezi Mungu amtie gharika.
Na hiyo sunna.
Na namfungia na Mwenyezi Mungu amtie gharika.
Shabani kwa
Sisi hatukatai kufungwa Simba, hata tufungwe mara 100, lakini fair play yetu.
ndio.
Sisi Simba ni klabu ya mpira. Ndio maana mpaka leo klabu ya mpira tuko nafasi ya 7 katika ukanda wa Afrika. Vilabu vyote vinapiga kelele sawa sawa na wale wanaonyonya mavi na lile tipa. Sisi ndio tunabeba nafasi ya 7 katika ukanda wa CECAFA. Sisi ndio tumebeba CECAFA mgongoni. Nitajie timu nyingine katika ukanda wa CECAFA ambayo iko nafasi ya juu zaidi yetu.
Simba mko juu.
Sisi ndio baba wa CECAFA. Sasa waamuzi wa Tanzania kwa mipango yao lazima wajirekebishe. Hatukubaliani nao. Leo tumeona matokeo, tumeona baadhi ya makosa. Wajirekebishe, matatizo ya kibinadamu hatuyataki. Mbona Ulaya matatizo ya kibinadamu hakuna?
Ya bongo tu.
Kwa hiyo unawaambia nini sasa shirikisho la mpira nchini kwetu?
Wanatuletea bongo tu. Wana chama chao wakae chini waweze kufundishana. Watu wanatia hela kwenye mpira. Leo watu tumeacha majukumu. Nimekuja hapa saa 7:30 mpaka sasa hivi saa 1 kasoro. Nimeharibu si chini ya masaa 5. Ningezunguka huko ningepata riski ya kula na familia yangu. Nimefuata nini? Mpira. Kwa hiyo waamuzi watambue kwamba na sisi tuna mchango na sisi na ndio tunayechambua mpira. Sasa ifikie kipindi na wao wateteze sheria 17. Hataki kupendelewa. Simba tupendelewe na mtu yeyote, hatuhitaji. Tunachohitaji fair play ili mpira uchezwe. Kayoko, narudia tena. Kayoko.
Unaona lia na
Kayoko, Kayoko.
Mwenyezi Mungu amlani yeye na kizazi chake atakachokizaa.
Amen.
Amina, amina, tumeipokea. Mchezo wa leo.
Shabani Mpira Pesa ndio huyu sasa. Goli 3 pointi 3 dhidi ya Namungo, timu ambayo ngumu kiasi chake kwa upande wenu. Mwaka jana kwao mlikosa alama 3.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Namungo tuna misimu miwili tunagawana nao pointi. Mechi zote tunacheza Dar es Salaam tunatoka sare, tunacheza Ruangwa tunatoka sare. Kwa hiyo leo kwanza la kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu anapokupa lazima mshukuru. Lakini la pili, sasa hivi ndio sehemu ambayo tunapoenda kwenda kufanya vizuri timu yetu. Sababu tunaposhinda mfululizo hata timu yetu na yenyewe inaenda na sawa sawa. Kwa hiyo kwa matokeo ya leo nadhani mechi inayofuata dhidi ya JKT Tanzania tutazidi kuimarika zaidi, tutapata matokeo zaidi, mechi nyingine zitazidi kuendelea.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kucheza na Namungo, kwa sababu kwenye mentality zenu mtakuja kwamba ni timu ngumu kwa upande wenu?
Mechi ya Namungo na Simba ni ngumu, ndio maana nimesema miaka miwili tumegawana pointi. Sasa mpaka leo tumekuja kupata matokeo, ina maana kwetu hiyo kwetu ni furaha. Lakini zaidi nimefurahi zaidi wachezaji wetu wengine ambao walikuwa bado hawajakuwa na confidence ya kujiamini, wamejua kujiamini. Nimemwona Mukwala katika vizuri, nimemwona
Lakini wanalalamikia Mukwala bado jipu bana.
mpira kila mtu ana jicho lake la kuangalia. Steven Desse Mukwala yeye ndio kafanya kazi kubwa mpaka tumepata lile goli la kwanza. Na yeye ndio aliwachosha Mbappe. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anamsifia mchezaji pale anapofunga, lakini unapomzungumzia Mukwala, Mukwala ni mtu ambaye
Yaani yake nini si kufunga?
inawezekana asifunge akatengeneza, viungo wanafunga. Hata Ulaya tunaona mastreka mara nyingi zaidi wafungi, wanafunga mawinga, wanafunga viungo. Tumemwona leo fullback wetu Shomari Kapombe kafunga vizuri, lakini mpira ule nani Steven Desse Mukwala ndio kafanya ile kazi. Sasa kama kuna mtu anamuona Desse Mukwala hayuko sawa, hiyo mimi siwezi kuweka nini kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Lakini mimi niseme kafanya kazi bora na nimeridhika nayo kazi yake. Sana.
Nimefurahia.
Nimefurahi zaidi kwa sababu tumepata pointi 3, magoli 3 na tumezidi kuongeza clean sheet ya nyingine kwa golikipa wetu Musa Kamara.
Ubaya ubora
Ubaya ubwela, safari hii hatupigi kelele, waache wapige kelele, sisi tunachofanya tunafanya kazi. Tumemaliza mechi hii Jumanne zetu na JKT Tanzania, tukimaliza hapo tunaelekea Kigoma. Nia yetu ni kukusanya pointi 3 3 mpaka mwisho wa siku. Hata kama marefari wetu hawako sawa sawa.
Lakini hapa ubaya ubora umefanyika vizuri.
Wamechezesha lakini bado makosa mengi sana. Ujue mpira watu wanatia hela. Sasa kama mpira watu wanatia hela, inabidi refari na yeye mwenyewe aangalie vile vile watu wanapotia hela. So kama refa anakaa tu huku watu wanatia hela, afu yeye anafanya uamuzi wake ambao haueleweki.
Leo lakini wanakuambia refa alikuwa 50 kwa 50 Shabani.
Mimi siangalii kwa sababu tumeshinda. Mimi siangalii kwa sababu tumeshinda. Lakini nasema makosa ya mwamuzi. Mwamuzi mmoja anasema kona, mwingine anasema goal kick. Kwa hiyo yani uamuzi ule, kwa nini wenyewe wasiwe na mawasiliano? Wakati wote kila mtu ana macho. Makosa kama haya hatuyataki. Simba ni timu ya mpira. Hatutaki refari apendelee Simba wala nini. Na hatuhitaji kupendelewa, tunachohitaji sheria 17 za mpira zichezeshwe ili mpira uchezeke.
Nataka mpira wa halali.
Timu yetu bora kuliko klabu yote katika ukanda wa CECAFA.
Wewe Shabani wewe.
Timu yetu ni bora kuliko klabu yote katika ukanda wa CECAFA Tanzania.
Kwa hiyo ile top 10 ya The Blue Africa madam kachukua.
Tuko nafasi ya 7.
Nimeona.
Acha hii top 10 ya sasa hivi ya kitoto.